Nanong'ona na Baba Chilongani kwamba hivi mlisaidiwa na nani? Akasema kuna Trinity Church ya Wall Street, hiyo ndio inamwaga mafedha mengi sana, lakini na wengine na wengine. Kwa wote wote wapelekeni salamu za serikali, tunawashukuru sana. Lakini leo pia ni siku maalum kwa kuwa huduma zilizosubiriwa kwa muda mrefu, nadhani jengo hili limechukua si chini ya miaka 5, eti sita, miaka 6. Huduma zile sasa zitakazotolewa ndani ya jengo hili sasa tunakaribia kuzipata, na nimefurahishwa kuona nembo ya NMB imetandaa hapo mbele na kwamba NMB ni wapangaji wakubwa humu ndani, lakini pia TRA ambao na wenyewe wako humu ndani, na mambo ya kodi yametajwa hapa. Sasa sio umepangishwa alafu usamee kodi, hapana. Kodi yetu ikusanywe kama ilivyokusudiwa. Kwa nimefurahi kuwa jengo hili sasa tayari limepata wapangaji. Jengo hili ni la kitega uchumi na hivyo kuashiria kukua kwa shughuli za kiuchumi za kanisa la Anglican. Serikali imefurahishwa na kukamilika kwa mradi huu kwa kuwa utachangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hongereni sana. Sambamba na mradi huu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na taasisi pamoja na mashirika ya kidini nchini. Mbali na kutoa huduma za kiroho ambazo zinachangia sana kujenga taifa la watu wenye uadilifu na uchaji Mungu, taasisi hizi zinasaidia sana serikali katika kutoa huduma kwa wananchi, hususan afya, elimu, maji na hata kilimo. Kwa mantiki hiyo, taasisi za kidini ni mdau muhimu wa serikali, na ndiyo sababu kila ninapoalikwa kwenye shughuli za kidini natamani niwepo. Napokosa kunakuwa na sababu nzito, vinginevyo natamani niwepo kama nilivyo leo. Waheshimiwa viongozi, ndugu waumini na washirika wote, kama mnavyofahamu, Kanisa Anglikana Tanzania ni miongoni mwa makanisa makongwe kabisa nchini. Tumeambiwa hapa imeanza huko kwa hapa nchini 1927. Lakini ukienda kwenye history unakuta mpaka miaka ya 1840 na huko ndiyo mambo haya yameanza kuchukua nafasi. Lakini waambie tu kwamba lango kuu la kanisa hili ni kule nilikokutaja, Kiungani na Mkunazini Zanzibar. Ikachukua njia ya Mombasa, kashuka Tanga na kwingineko, na ikachukua njia ya kupita Bagamoyo, kaja Dodoma na kwingineko. Kwa hiyo kama nilivyosema, nyinyi ni ndugu zangu. Tangu kuingia kwake nchini, Kanisa Anglikana limefanya kazi kubwa au kubwa sana katika kutoa huduma kwa Watanzania. Kama ilivyosemwa hapa, baadhi ya shule za sekondari za mwanzo kabisa zilizoanzishwa na Kanisa la Anglikana, ikiwemo shule ya wasichana ya Mvumi iliyoanzishwa mwaka 1928 na shule ya wasichana Msalato ambayo kwa sasa inamilikiwa na serikali. Mbali na hizo, Baba Askofu ameeleza hapa kuwa mnazo shule nyingi za msingi na sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Kwa upande wa afya pia mmejenga zahanati, vituo vya afya, hospitali na taasisi za sayansi ya afya ikiwemo Mvumi Institute of Health Science. Nimefurahi pia kusikia mnajihusisha na masuala ya kilimo na usalama wa chakula, hasa hapa Dodoma ambapo kuna uhaba mkubwa wa mvua. Mnatoa elimu ya kilimo hifadhi, kilimo bora na kusambaza mbegu bora huko vijijini. Azma ya kazi hii ni kuhakikisha watu wanakuwa na chakula cha kutosha na chakula salama kama ilivyoamrishwa kwenye Zaburi 145 mstari wa 15 na 16, Naomba ninukuu, inasema, macho ya wote yanakuangalia wewe, nawe huwapa chakula chao kwa wakati. Ndiyo kazi inayofanywa na kanisa hili. Hiyo ni Zaburi ya 15 na ya 16 inasema, waufumbua mkono wako na kushibisha kila kilicho hai matakwa yake. Hiyo kazi inafanywa na kanisa hili. Tunawashukuru sana. Na Mheshimiwa Baba Askofu, nakushukuru sana kunipa itifaki ya Biblia, sababu kuzitafuta hizi kwa mimi ni kazi kweli kweli. Inabidi nikeshe na Biblia kwenye mtandao natafuta vipande. Lakini jana nikajifundisha kumbe kuna jedwali linakwambia Wakorinto, alafu ukiponyeza inakupa zile namba za aya. Sasa nimefurahi kupata kitabu cha itifaki ambacho kitaniongoza vizuri. Lakini niseme kwenye jukumu la kilimo, ni jukumu kubwa mnalobeba, na kwa kweli mnaisaidia sana serikali, kwani swala la kilimo na usalama wa chakula ni miongoni mwa ajenda kuu za serikali. Ndio maana tumeanza kutekeleza programu kubwa inayojulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora au Building a Better Tomorrow, inayolenga kuhamasisha vijana kuingia kwenye shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa utaangalia jinsi ya serikali na taasisi za dini kufanya kazi pamoja kwenye eneo hili, ili vijana wengi zaidi waingie kwenye shughuli hizo. Muhimu zaidi, kanisa limekuwa likiwajali sana watoto wenye mahitaji maalum, wakiwemo wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Hali kadhalika mmejielekeza katika kuwasaidia watoto yatima, wajane na maskini wasiojiweza. Na huu ndio utumishi mwema na wito mkuu wa kanisa. Nitumie fursa hii kulipongeza sana Kanisa Anglikana kwa ujumla na Dayosisi ya Central Tanganyika kwa kazi hii iliyotukuka. Kama ilivyonenwa na Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 15 na aya ya 58, na hapa na nukuu, inasema: kwa hiyo ndugu zangu au ndugu zangu wapenzi, simameni imara, msitetereke, mzidi kuitenda kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana si ya bure. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi niwatie ari, tuzidi kutenda kazi ya Bwana, kwani tutalipwa kwa wakati wake. Na hapa kazi kubwa pamoja na hii inayofanyika, nataka kuhimiza kazi ya kulinda maadili na kukemea maovu. Mwafundishe vijana, lakini mbali ya vijana hata wakubwa, wale ambao wanalitumia kanisa kufanya mambo ya ovyo, naomba kemeaneni. Na kama wenyeji wetu Wagogo wanavyosema, service to mankind is service to God, kwamba tukiwatumikia watu tunamtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa endeleeni nami nawatia ari. Waheshimiwa viongozi, ndugu waumini na washiriki wote, tumekutana hapa leo kusherehekea mafanikio ya Dayosisi ya Central Tanganyika na Kanisa Anglikana kwa ujumla kwa kufungua jengo hili la kitega uchumi ambalo ni la aina yake kwa usanifu na muonekano wake. Nimefika hapa leo nikasema wow. Nimejitahidi kufanya michoro mizuri mizuri kule Magufuli City, lakini hapa mmenipiga kidogo. Kwa hiyo tutashirikiana na wachoraji waje watuchoree mengine ambayo yanaendelea kujengwa hapa Dodoma. Na kama alivyosema Baba Askofu, jengo hili la kitega uchumi litaongeza uwezo wa dayosisi kujitegemea na kutoa zaidi huduma kwa Watanzania. Hivyo nitumie fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa ubunifu huu mkubwa. Hongereni sana. Nataka mtambue kwamba serikali itaendelea kutambua na kuenzi mchango wa Kanisa Anglikana Tanzania pamoja na kudumisha ushirikiano wa karibu na kanisa hili.
Pamoja na taasisi zote za kidini nchini. Bila shaka tukifanya kazi kwa pamoja tutaweza kuongeza kasi ya maendeleo kwa taifa letu na kuifikisha Tanzania pale inapotakiwa kuwa au kufika kuwa na Tanzania tunayoitaka. Na hapa nitoe wito kwa Kanisa Anglikani, hususan dayosisi hii ya Central Tanganyika, kuendelea kuwahimiza waumini wenu kufanya kazi kwa bidii na kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Tunataka maendeleo ya dayosisi hii yaende sambamba na maendeleo ya jiji na mkoa wetu wa Dodoma. Katika hatua nyingine, nimpongeze sana Baba Askofu Dr. Dickson Chilongani kwa kuandika kitabu kiitwacho Dodoma kuwa Jiji na Ujio wa Serikali, Fursa na Changamoto kwa Wakazi na Wenyeji wa Dodoma na Kanisa. Na ni imani yangu kwamba nami nitapata kopi, lakini nanyi waumini mtakisoma vizuri ili muone changamoto na fursa zilizomo katika serikali kuja hapa. Nikizungumzia ujio wa serikali hapa Dodoma, nadhani sote humu ndani ni mashahidi wa jinsi jiji hili linavyobadilika siku hadi siku. Kuna usemi unaosema Roma haikujengwa kwa siku moja. Vivyo hivyo Dodoma haitajengwa kwa muda mfupi, lakini jitihada kwa upande wa serikali zinaonekana. Mkuu wa mkoa ameyasema yote, lakini pia Baba Askofu Chilongani naye amesema mambo ambayo yanafanyika ndani ya Dodoma. Lakini niseme pengine mwakani tutaitana wana Dodoma sasa tuelezane yale yote yaliyofanyika, hatua iliyofikia, yaliyokamilika na yale yaliyokamilika wakati tunafungua, wana Dodoma watakuwa wanayaona. Ndugu zangu, wakati nikielekea kuhitimisha, nijielekeze kwenye ombi lililowasilishwa na Baba Askofu Chilongani kupitia risala yake, na hili ni ombi la ardhi. Sa pamoja nami hapa namuona kuna Bwana Rasi wa Dodoma, kuna mkurugenzi wa jiji, lakini inawezekana ya mambo ni ya kitaifa. Naomba uniachie nilibebe nikalifanyie kazi. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwasihi viongozi wa kanisa hili na viongozi wote wa dini nchini kuendelea kuliweka taifa letu katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu ili lidumu katika amani, umoja na mshikamano. Kamwe tusikubali kuyumbishwa na mtu yoyote yule asiyelitakia taifa letu mema. Hivyo basi niwatie ari, tuzidi kutenda kazi ya Bwana, kwani tutalipwa kwa wakati wake. Na hapa kazi kubwa pamoja na hii inayofanyika, nataka kuhimiza kazi ya kulinda maadili na kukemea maovu. Mwafundishe vijana, lakini mbali ya vijana hata wakubwa, wale ambao wanalitumia kanisa kufanya mambo ya ovyo, naomba kemeaneni. Na kama wenyeji wetu Wagogo wanavyosema, service to mankind is service to God. Kwamba tukiwatumikia watu tunamtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa endeleeni nami nawatia ari. Kabla sijahitimisha kabisa, sasa nishukuru. Nishukuru sana kwa mara nyingine kwa mwaliko huu. Niwashukuru wote mliohudhuria katika hafla hii na kufanya tukio hili leo lipendeze jinsi lilivyopendeza. Nivishukuru vikundi vyote vya kwaya na wote walioimba hapa kwa ujumbe mzuri waliotoa kwa waumini, lakini kwa taifa. Nishukuru kwa zawadi nilizopewa hapa. Nilishashukuru kwa itifaki ya Biblia, lakini nishukuru kwa zawadi ya Bi Mariam. Na nimeambiwa Mariamu ana mimba, ni mjamzito. Matakwa yangu Azae mtoto wa kike. Lakini nadhani Bi Mariam anaenda kumzaa Isa. Sasa akipatikana Isa, yani Yesu, itabidi nirudi unielekeze Baba Chilongani nimfanyeje? Itabidi nirudi nipate maelekezo. Maana Mariam si mama wa Isa. Kwa hiyo akizaliwa Isa itabidi nirudi kwambie baba, huko kuna Isa, tunafanyaje sasa? Yesu amekuja. Lakini nadhani hata kwa yule tunayemsubiri, huyu mwingine mwingine tu. Sasa baada ya kusema hayo, niwatakieni nyote neema na baraka za Mwenyezi Mungu ili muendelee kuubeba na kutekeleza wito huu mkuu wa kuwahudumia Watanzania kiroho na kimwili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.